Mgeni wa heshima katika hafla ya kufunga kongamano hili alifika majira ya dhuhuri. Magavana baada ya kuwa hapa kwa siku tatu mtawalia, ukawa ni wasaa wa kutathmini yale yote ya muhimu ambayo wamekuwa wakijadiliana.
The wananchi are more vigilant, and with their constitutional rights to access to information, they are keen to hold leaders at the national and county governments accountable. I believe that as county governments, we will redouble our efforts to achieve more development.
I believe that when it comes to devolution, we are of one mind, one heart, and that we are one in the same road, walking in the same direction. We are all in the same journey of pursuing better lives and development for our counties.
Swala la mivutano katika kipindi cha kwanza cha ugatuzi kati ya serikali kuu na zile za kaunti likawa limeshikiwa bango.
I also commit to cementing strong relationships with the national government executive, legislature, and judiciary, development partners, and private sector to ensure we deliver on our expectations.
Na aliposimama kuzungumza mgeni wa hafla ya leo, hakutafuna maneno na badala yake akawakemea wanaodai kuwa serikali kuu si muumini wa kweli wa ugatuzi.
If you are the champion of doing things that make your county uncompetitive and business unfriendly, I don't understand how you intend to grow your county. If in every demonstration you are the one at the front running a demonstration in your county, how do you expect investors in your county?
Lakini kabla ya kumaliza, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alikuwa na lake la moyoni aliloona limemkera zaidi.
Pending bills. Baba yao, sasa wewe ni governor.
Swala zima la madeni walioachiwa magavana wapya na watangulizi wao.
Baba yao.
Yote hayo yakiwa ni 9, 10 ni kwamba kukosekana mahudhurio ya magavana Hassan Joho wa Mombasa na Amason Jeffah Kingi wa Kilifi kwenye kongamano hili kumezidi kuweka wazi kibarua kinachokodolea macho serikali kuu katika kudhibiti na kumudu barabara siasa za pwani, hususan katika kaunti mbili hizo. Namna baada ya magavana kuwa hapa katika ukumbi huu kwa siku kadhaa na kujadili masala mengi yanayohusiana na ugatuzi, kibarua kikuu sasa ni kuhakikisha kwamba yale yaliyozungumzwa hapa yanafanyiwa kazi na kuwekwa kivitendo. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, kutoka Diani, kaunti ya Kwale.